Nifahamu. Doris hana heshima na mimi wala huruma.
Kwa nini unatafuta huruma kwa mtoto ambaye umemzaa wewe mwenyewe miezi 9 kwenye tumbo lako umembeba? Kila kitu Doris umemfundisha wewe, hata hii dunia umemfundisha wewe.
Na alikuwa hakosi hata kitu kimoja kwangu, kila alichokitaka nilikuwa nampa.
Sasa anakusumbua nini akili yako? Mama, changamka, wake up, amka. Unanisikia Bi Sikitu? Kama utataka kumaliza maisha yako sasa hivi ni juu yako. Hakuna mtu ambaye atakumbuka ulikuwepo. Wewe endelea kulala hapa, lia, jimalize. Doris hayupo na wewe sasa hivi. It's up to you.
Unaongea nini nakuuliza? Wewe unaongea nini nakwambia? Unaongea nini? Unaongea nini wewe mjinga? Unaongea nini? Kimya na wewe. Kimya. Kelele pusi mkubwa wewe. Nani kati yenu mimi namuogopa? Nani kati yenu? Mnajiona nini kina nani katika hii kampuni? Nini kina nani nawaulizeni? Kwa taarifa yenu, mimi ndo chanzo cha kuzorotesha hii kampuni kwa ajili mnajali wanawake na ubinafsi wenu. Nyinyi ndio wapumbavu washenzi, simwogopi mtu yote kati yenu. Na mnapozungumza na mimi mjui mnaongea na nani. We mjinga wewe. Usiwe mimi mtoto mwenzio wewe. Sikuogopi kwa chochote kile. Juu ya urefu wako wala mwili wako umetoka kwenye tumbo langu. Subutu tena tena kitu kingine na kusambaratisha nyoko. Ngedere tope nyie, washenzi. Mbwa nyie. Wapumbavu.
Just don't touch me. Usiniguse. Why are you touching me? Niache.
Ukimwambia Roy, basi mimi nitamwambia Tesa kuhusu Barafu na Zedi na jinsi ulivyopoteza. So you know what? Be careful, darling.
Mjinga wewe. Mpuzi wa mwisho lebaki duniani. So is that the reason why umenishika? Ndio maana umeshika mkono wangu? Unadhani kila mtu ana uwezo wa kuona kama unavyoona? Thubutu. I dare you.
Hawana. Ila mimi Doris ninao uwezo wa kuwaonyesha. What about you? Wewe unaweza kumuonyesha Roy? Oh no, sidhani. So you know what to do. Be careful.